Mmoja anasema mimi na hiyo presha yangu. Presha nini? Maneno nasikia watu wasema na mimi naona kama ninayo. Sasa ni grupu kubwa ya wanawake ambao wameumbwa na maumbile ya uvivu, hawataki kujishughulisha, hawataki kushughulika, hawataki lolote. Lakini sasa badali ya kutokeza kusema mimi ni mvivu, amekuwa sasa kukiwa na joto yeye ni mgonjwa, kukiwa na baridi yeye ndiyo zaidi. Wewe ukisema wataka Panadol yeye ataka 4. Wewe ukisema kwamba wajisikia usuguliwe hapa, yeye akwambia mwili mzima basi wantonesha tangu asubuhi hivi unionavyo. Wewe ukisema kwamba wasikia sijui, yani huna utakachosema, akawa yeye si zaidi. Mimi naenda kwa daktari mara moja. In fact ni mimi ambaye nitakwenda kwa daktari, tangu una nini? Tangu jana najisikia sikia. Sasa kujisikia sikia maradhi gani? Maradhi gani yaitwa kujisikia sikia? Jidude kama hili likakuingilia nyumbani unkwisha. Tuna rafiki yetu kule maskini Nairobi, afanya kazi za taklifu, atoke kazini, aje jioni, apitie watoto skuli awachukue, aje asimame. Sasa kwa pikwa nini leo? Ilikuwa mimi mpike wali lakini hivyo nijisikiavyo. Mimi naona utaupika. Haramu. Mimi labuda unipe hivyo vitunguu, labuda nikusongezee. Sikuchambua, akusongezee vitunguu. Umuone mume ameingia, ukimtokezea mume, namsaidia wife bwana, unajua wife wangu hajisikii vizuri. Huyu mke wako hakuna madaktari, huyu siku zote asaidiwa na nini huyu? Ambia mume wangu mahasidi hao. Hao mahasidi wataka kutumaliza wenyewe, tunkaa tusikizana. Yule mume ankata shauri, mke wake ni mzuri, hawezi kumkosa, lakini maafa ni hayo. Ukienda Jumamosi, Jumapili limekwenda kazana na maomo na chupi za mke. Shekhe, huyu mwanamke mpaka panties. Wajua maskini kimekuja hakijisikii vizuri, mikono yake akishika maji tu huwa hivi. Hawa ni watoto wa kike wako katika majumba ya nikaha, lakini leo yuwaja mamake kumpikia, kesho yuwaja sister kumpikia, kesho kutwa yuwaja anti kumpikia. Yeye ana nini haswa? Huyu ana nini? Maskini hakijisikii vizuri. Na nyinyi Mombasa ndio mjuao sana lugha za kumweka mtu in suspense. Sasa mtu kuwa hajisikii vizuri, kule bara hakuna maneno haya. Mambo mtu kujisikia hajisikii vizuri, asikia nini? Nyie hamtokezi. Hajisikii vizuri, niyo tabia yake tu. Ni hizo sonono sonono. Kila neno lina akiba nyuma usioweza kuelezwa wazi. Huyu ni mwanamke anaitwa Annana. Kuna mwanamke namba 4. Mwanamke namba 4 aitwa Haddaqatun. Haddaqa alladhi tasriqu kulla shay'in bihadaqatiha allati tuhibbu an tattali'a ala kulli shay'in wa tukallifu zawjaha. Huyu ni mwanamke aangalia kila kitu kwa uzuri wa kujua kupeleleza. Yeye waangalie haswa kwa kupeleleza. Kuna baadhi ya waume mke wake akimwambia kuna harusi ya sister mimi nataka kwenda, mwambie usende. Kuna harusi ya ndugu yangu bana mimi nataka kwenda, usende tafadhali. Si kwamba huyu mume ana wivu, si kwamba huyu mume hataki ubibi, lakini ajua akishakwenda huyu mimi ndiye nitakayepata tabu. Akirudi kutoka harusini, watu wasema tu One TV, watu wasema One TV na si tunayo. Kwa nini TV iko huko? Hilo dude niloliona huko, wallahi hili letu ngelitupa chooni. Bidii zote mtu ankwenda pengine hajamaliza instrument akali akilipa, aambiwe ili nini? Ni hadaka huyu, akionacho akitaka.
Akenda harusini akakuta mitandio 200 ya wenziwe, aitaka yote, amgoja huyu fala wake huu. Huu ni mtandio huu? Ah, nini bwana? Nenda kaangalie watu walivyovaa. Nenda naona kapeti mimi, kulikanyaga mimi mwenyewe ninasusumka. Lakini ni la bibi harusi yule yako inkwisha kitambo. Wako hakuna. Hatari sana. Hatari sana. Wengi sana wanyimwa ruhusa usende. Mimi nitakwenda matangani, usende, tutakwenda pamoja. Tafadhali usende, usende leo. Ngoja ngaa kesho, ngawe hana wakati wa kunihino. Mashallah, mashallah, mama ameoshwa. Watu wake nakwambia leso za shuka tu baada ya hii ni sasa wataka kufa wewe uoshwe kama yeye. Atamani hata maiti alivyokuwa akioshwa. Ukimpeleka matangani ni balaa. Ukimpeleka nenda kachukue mtoto skuli, ukija utakula chuma. Viatu vya mtoto Haidari mviona? Vimpigwa rangi viatu kama kioo. Alipiga rangi Jibrili, alipiga rangi nani? Mpigwa na mtu, piga viatu vya mwanayo rangi. Si tuna rangi hapa. Hivi. Kwa hivi wanawake hadakati hawa ni maafa katika maafa ya majumbani. Waume zao siku zote wamejikunja hivi. Waume zao wamejikunja. Wamsikia yuwapiga kengele au yuwabisha, asema baa yaja hiyo sasa. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Haya, vipi? Kaniletee huyo papa tupike, sio majaliwa yetu. Sasa kuna nini kwani mke wangu? Haya matanga, lakini biriani iliyoshuka si tutaiota tu. Wako hakuna. Na mambo mengi, wakati haututoshi, wacha tu twende mbele. Kwa hivi natija yake tasriku kulla shay'in bihadaqatiha, kule kuwa mpelelezi wa mambo vile. Katika matatu ameona, barabarani ameona, alipita duka fulani akaona, alitembea duka hili akaona, alitembea na kwenda mmoja amsifia mumewe chooni, alikwenda asema nikapata fursa ya kuingia chooni, mimi nakitamani choo namna ile. Anambia basi ukishikwa na choo nenda huko. Kuna nini huko? Mi sijui maji yale, sijui nini, najisikia raha tu hivi hivi. Sasa mahadaka wana hivi shida iliyoko katika life, tuhibu an tattali ala kulli shay'in, yeye atakakupeleleza hakuna kitu, audhu billahi minash shaitani rajim, kitu pitisha, hiki si chetu, hiki sirika yetu, watukallifu zawjaha, na kumtia. Na ikiwa mume ana nafasi kila siku abadilisha, kila siku, leo kapeti hii kwa sababu mke wake alikuwa anaona kapeti, sasa kapeti ni ile, hii si kapeti tena. Maadamu amekwenda ona TV, ile si TV, tuabadilisha. Maadamu amekwenda ona vitanda vya kongolewa, vyaja vingine, na kila siku wewe waona na watu wabadilisha. Kwa hivi mpaka lini? Mpaka lini? Mwisho usiojulikana. Kwa hivi hii katika balaa ya maafa za majumbani. Tunakwenda kwa mwanamke namba sijui ni 6 au ni 5. Tunakwenda kwa mwanamke namba 5. Huyu wanavyuoni wanamwita Barakatun allati tashtaghilu bitabriqi wajhiha wa yadaiha wa rijlaiha min tahmirin wa tabyidin wa tanmiqin wa tahsinin, wa qila annaha allati taghdhabu 'inda at-ta'ami wa la ta'kulu illa wahdaha. Huyu ni mwanamke amechukua matatizo mengi sana. Huyu ni mwanamke gani? Mwanamke amekuja kazi yake ni kujipamba tu. Akimaliza krimu hii ni lotion hii, akimaliza saluni hii Hii saluni ya kumea ndefu, nyele kuwa ndefu, hii ya kupunguza nyele kuwa ndefu, hii ya kuzifanya ziwe baridi, hii ya kunyoa kope, hii ya kunyoa nyusi, hii ya kutengeza mashikio, hii ya kupuna pua, hii ya kutia hina, hii ya kutia piko, hii ya kutia. Utapika saa ngapi? Saidina Ali asema mwanamke mzuri ni mwenye harufu nzuri na chakula kizuri. Huyu hawezi kupika, hawezi kupika kwa sababu akipika kucha zake, ay. Mimi nkangie jikoni na kucha zangu hizi, mume angia mchana, kuna chochote hapa? Atafuna ubani eh? Onda onda hivi kumbe, labda nikupa sunflower ziko zimebaki hapa. Mabuyu je? Bala mabuyu. Yeyu hivi kucha zivi. Shekhe, ndio soda yangu baridi iko. Niletee kama kuna kwa kuniletea.
Sasa koka.
Zimewapata maanake wamjua wenyewe nani wa. Naam, yuko hakuna. Ye haja yake ni uso tu, we hivi we hivi we hivi, mara sijui enda choma malaika. Namsikia bibi moja sijui asema yeye lazima kila wiki enda akachome malaika. Malaika yachomwa, uchomwa, hutiwa sukari sijui ikafanywaje kufanywaje. Aya sijui lazima tuwe piko mpaka magotini. Huyu sijui, yani yeye kazi yake ni baraka, mtu wa kung'ara tu. Ang'ara kweli, lakini njaa ya tuuma. Wewe tangu ung'are, wewe tangu uwe smart, ushasikia mume wako akwambia kata hiyo pua tufanye kitoweo leo? Haitusaidii. Ng'ara tule, lakini kwa kung'ara na kula sunflower ndio msikia jamaa siku zote yuwala kwa mamake. Mimi bwana nikitaka kula lazima mpite kwa madha bwana, mpate ngaa tonge. Kwa nini nyumbani vipi? Mimi na taabu shekhe. Kipande cha mtoto uliye naye asema yeye basi ni mtoto yeye, lakini mimi na hata katika tendakazi zake za kichumbani, mtu anakuja atoka saluni yu hivi, utafikiri nteusi ataka ku take off. Ukimgusa ameambiwa asitiwe maji, lotion yake haitaki maji, kucha zake hazitaki maji, na sharia yataka kuogwa janaba. Kwa hivi vile umkutavyo pale kitandani, wajua huyu hagusiki. Ni kupiga bismillah ukatafuta pilo ukalala. Barakatun, huyu ni maafa juu ya maafa kuweza kuweko ndani ya majumba ya mtu. Kwa hivi hawa ndio waume zao, utawasikia wamekwenda shika bigili. Wajua kushika bigili? Harusi ambao hakualikwa, ankwenda shika bigili, akiangalia ile raundi izungukavyo, akikumbuka na nyumbani, ajua mimi ndiye nilikufa, mimi ndiye maiti mimi. Aangalie watu tangu, wewe fikiri mtu asimame tangu saa 3 ngoma yaanza, kesha yaanza mpaka alfajiri, akifukuzwa huku yuko kipembe hiki, akifukuzwa huku yuko kipembe hiki, akifukuzwa hivi. Kwa nini? Kwa sababu nyumbani kuna baraka, hashikiki. Hivi ni katika balaa ambazo zikiingia majumbani, yeye kazi yake akitoka kusafisha miguu ni vidole, akitoka vidoleni nyusi, akitoka nyusini amekosa la kufanya, atakwenda tukua smiti atie katika haya makope haya. Ukiangalia ile mani hino, Ukiamka ghafla taa zikiwaka akutisha kwa masmiti yale ya. Ni shughuli kubwa shekhe, haiwezekani wapi. Tenda vizuri. Tumemfahamu eh? Kwa hivi katika natija ya maisha ya mwanamke namna hii, taghdhabu inda taami, wakati wa kula yeye huwa na hasira. Wakati wa kula yeye hujitia hasira kwa sababu there are so many questions hawezi kujibu. Kichumbari kiko wapi? Hakuwahi, alikuwa na kucha. Ankoroga koroga huo wali, wewe shukuru hapo hapo. Yeye sasa wakati huo aweka vitu serious, atupe hiki. Tupe. Maana mbona ndizi hakuna? Achari wapi? Kichumbari kiwapi? Mbona nyama hivi? Sasa yeye ana hasira kwa sababu ajua makosa aliyoyafanya. Waume wengi sasa hivi wamekata shauri. Sisi kule Nairobi huambiana. Wenyewe huona sifa, lakini huwa si tushajua. Ukishakuwa na vitu hivi wewe ushajua. Usikia watu taswali adhuhuri pale, Sheikh, tukale chakula. Tuna restaurants pale nzuri mashallah, vyakula vizuri. Sasa wewe utawakuta waume namna hii hata harusini twawajua. Mmekaa chakula, haya jamaa jipangeni tayari chakula chaja, papa chakula chaja. Utamuona yeye hiki kilichowekwa sicho chakula kwake. Angalia kile cha kuongezwa ije iwekwe sahani hapo. Ikichelewa, lete kwa huku. Lakini hatujamaliza. Mwache lete kabisa maana utakwisha huko. Tushajua huyu nyumbani kwake lina baraka, huyu hapikiwi nyumbani. Enge babaika hapa. Akiona mtu wa juice anatoke, hey, kimbia huku. Huyu mvipi? Na nafasi anayo, lakini mke wake hawezi kutengeza, hawezi kukamua juice, kucha zitakatika. Kucha zitatoka rangi kwa asidi ya malimau. Chungwa pia, chungwa mimi nitonesha, unaona? Sasa hualikana pale. Haya jamaa, mimi sipendi kula mchana. Wallahi mimi nasikitika Sheikh, ninashinda town, namwacha mke nyumbani, angora tafuta tomato, angora tafuta vichumbari, angora tafuta hiki, angora tafuta hiki. Kisha niende Sheikh chakula, wallahi naharibu njaa kule, unajua mchana jamaa walitupa, naona dhiki mimi mambo haya. I don't like it. Mwana wa watu ameshughulika, I have to appreciate ile fadhila na lile jasho lilomtoka kwa sababu yangu. Lakini wende tu just to tell her that time nimeharibu njaa town, ni uzembe huu. Lakini utaona wengine matajiri wakubwa hawezi kula mpaka ite watu 4, 5, 6. Okay Sheikh, ile supu yangu iko, lete ile supu yangu ile. Tushakunyurana, huyu hapati supu nyumbani huyu. Kuna supu ya kuja kutafuta hapa huyu, nyumbani kwake kuna shida. Mafriza yamejaa, lakini aliyeko nyumbani ni baraka, ni bibi akikufungulia dirisha iwatoka. Utapenda wewe. Lakini sasa ni kama nilivyokuambia, peleleza wewe namna ulivyo mzuri, namna ulivyojitengeza, namna ulivyojipamba. Hakuna hata siku moja mume wako ankwambia lete hilo jito moja basi tufanye kitoweo leo kwa sababu wewe mzuri sana. Hamna. Kwa hivyo wewe umetupa moja katika karata zako kumfanya mume kula mahoteli, kumfanya mume kula kwa mamake, kumfanya mume kula kwa marafiki zake. Siku moja utakuja kiona na hutaamini. Tuenda vizuri? Kuna mwanamke mwingine namba ngapi tumfika? Aitwa Sharaka. Tumetoka kwa Baraka tunakwenda kwa mwanamke anaitwa Sharaka. Sharaka kathiratul kalami qalilatus samt, ni mwanamke hanyamazi. Umetoka kazini wewe, angao kukupa nafasi kwa pata usingizi hawezi. Wewe walala, mama Makaa alikuwa hapa wajua. Okay, basi kidogo. Na mtu hata pia naona leo zinkatwa mtaa mzima huu. Hii yetu si nishasikia.
Skuli unkwenda? Maanake headmaster anaandika barua ya tatu. Si unisubiri basi. Hawezi kunyamaza. Akikosa stori ya nyanya ana ya babu. Akikosa ya babu ana hii barabara, yeye ameona vitu wewe hukuviona. Huko kwa zini kwenu wewe wenda tu, lakini ile duka la pili wewe pale hulipelelezi pale. Pale pana hivi. Akimaliza hivi gaze ile nyuzi mwatizama pamoja, akimaliza wewe wajua hukuzielewa hizi, hawa wana kitu hawa. Sasa kila kitu yeye ndiye ajuae. Huenda katika majumba kwa mwanamume ansalimu amri, ameweka mkono hapa, asemaye ni bi mkubwa. Angia jikoni, ana neno la jikoni, ana neno la sitting room, ana neno la watoto, ana neno la walioko juu, ana neno la mfanyikazi. Mke wangu, mche Mungu, unyamaze, upumzike angalau kidogo. Sharaka hawezi hivi, hawezi. Juzi, ingawa kisa cha kusikitisha, naambiwa na bibi mmoja maskini, anaambia amekuja mzima huyu, tumezungumza kutoka saa baada ya isha, tumpanda kitanda saa 6. Akanambia basi mimi naenda kazini, niache nilale kidogo. Akamfuata kitandani. Akifika story story. Ah, basi sasa niache. Okay, nakusikia. Wewe endelea tu. Ah, mbona uniitikii? Mke wangu nakwambia mimi nenda kazini, shaka niache kidogo, mengine tutazungumza kesho. Ah, kesho kuna ya kesho. Tusikize ya leo. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, akimvuta mume ashakufa. Gone.
Allah.
Afadhali kama nilikuwa ninamwata nlala, afadhali kama nilikuwa ninafanyaje. Sasa alia mpaka kwa mashikio, yasaidia nini? Sharaka, usione ni maafa madogo wanawake kupenda. Ataka kueleza habari ya watoto, ataka kueleza habari ya mfanyikazi, ataka kueleza habari ya smiti alivyoteleza, ataka kueleza habari ya jiko panya aliyemuona, ataka kueleza mende alivyoruka yakaanguka, ataka kueleza namna alivyoona jongoo, ataka kueleza namna alivyosikia habari katika redio, ataka kueleza namna jana moto ulivyo. Maneno yako mengi, mashikio yangu mawili, taratibu. Qalilatu samti, hawezi kunyamaza kabisa. Akinyamaza dunia italia. Huyu ni mwanamke namba ngapi? Kuna mwanamke aitwa Mimradh, nafikiri ndio wetu wa Sabaa huyu. Allati tatamaradhu ghaliba awqatiha wa laysa fiha maradhun innama tahribu min al'amal au al-istimta'i biha fahiya da'iman tu'ayyisu biwajhiha muqattibatan daiman kaslana tuhibbu an-nawma war-raha. Bas, kuna mwanamke aitwa Mimradh. Mimradhi ni mwanamke ambaye daiman tatamaradh, ye hujitia ugonjwa ghaliba awqatiha, wakati wake wote yeye haswa kisha kujua sasa huu ni time wewe atakaingia nyumbani, yeye ukija huku ana Panadol, huku ana Ino, huku anshika rob, huku ana headaches, huku yani yeye kabati lake mashallah, utafikiri ndiye supplier wa dawa. Hata wenziwe wote ampigie simu, wallahi mtoto wangu maskini tangu jana hajalala, ana nini? Njoo hapa iko dawa. Akipigiwa simu, mtoto ana mashikio, njoo hapa iko dawa. Mimi nilikuwa nikitumia pia ninayo, mimi nilikuwa mimi pia ninayo, Arabu pia mimi ninayo, dawa ya ulimi mimi pia ninayo. Yani yeye maisha mimradhi. Ukienda ukifungua begi lake, mjafari umo, sijui ile subili imo, sijui bagahadi imo, dini wa dunia zimo ndani. Koto pia anayo, mijidawa mengine yanuka vibaya anayo, popo anayo, sijui katu iko, Hakuna sichokuwa nini, maana kama maradhi nilionao mimi, wallahi mimi sijui maradhi haya, wallahi nafikiri ni hasad, nafikiri ni hasad. Bas yeye ugua hasad, yeye husudiwa Mombasa nzima ya muhusudie, una nini? Hajui. Sasa kwa nini wafanya hivyo? Inma tahrubu min al-amal, anakimbia kazi zake za nyumbani. Ukija kitanda kuweza juzi Taira mwamjua? Mimi namtizama, mimi sina shida. Ana maneno ya kipuzi, ana maneno kweli. Juzi ametuletea wasichana about 18 to 28. Baadhi yao, yani wote waliotuletea amewa display karibu 15. Fahari yao kwamba wao tangu wazaliwe hajawahi kutandika kitanda. Tangu wazaliwe. Yeye atandikiwa tu. Yeye afuliwa tu. Yeye bado kuambiwa yuwaoshwa tu kama halioshwi. Sasa baa hiyo na makaa haya na madude haya majumbani utaweza wapi? Huwezi. Sasa waume zao wana siri mbili. Kuna ambao washawafahamu hawa wanawake, hili ni jivivu hapa. Lakini sasa baadhi akija kimuona, sister akija kimuona anilaumu mimi namtendekeza huyu. Kwa hivi sasa mume mbidhi ajifanye kwamba huyu ni mgonjwa kweli mama, manake usiku wallahi nikimshika hapa huwa joto kama chungu. Joto kama chungu, mvivu huyu, joto kama chungu gani? Mbona hajaanguka hata siku moja? Kwa matabibu yuko, kwa waganga yuko, hospitali yuko, kila daktari nini? Kwa sababu apate nafasi ya kukimbia kazi zake za nyumbani. Na mwanamke akikimbia kazi zake za nyumbani atakusaliti na maafa mengi sana. Mwana Fatma mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikwenda kwa babake, tena kwa kusukumwa sana. Mumewe Ali bin Abi Talib, nenda nenda kamwambie mzee Fatma maumia, nenda nenda nenda. Akamwendea. Na ndiye mtoto apendwaye sana huyo. Baba, mimi nimekuja kwa haya. Mwana Fatma alikuwa na haya sana na ni mtu alikuwa akisikizana sana na babake. Mtume mtoto huyu amemlea kwa kite kwa sababu alikosa mamake. Kwa hivi akenda akajikusanya kusanya, akamwambia baba, mimi ninakuja, wajua, angalia mikono yangu ilivyofura kwa kusaga. Mwana Fatma akisaga unga kwa yale majiwe ya Kiarabu yale, siku hizi nafikiri yampotea yale majumbani ya kusaga unga namna hii. Mwana Fatma akitwanga kwa mikono yake. Mwana Fatma akitoka kwenda kuteka maji kwa kichwa chake. Mtoto wa nani huyo? Mtoto wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hali ikamzidia sana, ashakuwa sasa Fatma amepata kizazi, ana watoto. Akaiona ile hali, akashawishiwa na mumewe, akaenda kwa babake. Baba, nataka umtafutie mtumishi, nasikia watumishi wamekuja wengi, sasa unipatie na mimi mmoja, kwa sababu mimi nasaga, mimi natwanga, mimi nafua, mimi na hivi. Mtume akamwambia rudi kwako, nenda kafanye kazi zako, kafanye kazi zako mwenyewe mama. Kuja kumuweka mtoto wa kike akaweka naibu wa kumfanyia kazi zake za nyumbani. Ukiingia wataka kwenda oga, ambiwa anti, mwekee mzee maji. Mzee namsikia kama yuaitisha tauli, mpelekee. Mzee ashatoka ataka viatu kutokea, mpelekee basi. Kuja kumsaliti mumeo namna hiyo. Kuna siku wataka kwenda kujifungua. Sasa mimi kule nkae 40, waambiwa kaa mbili. 41 kaa mbili. Kaa huko huko. Wewe hapo utakula, ushamfundisha huyu, ajua kila kitu huyu. Huyu ashamfundisha, sasa huyu apika hivi, afanya hivi, kumfanya mumeo kwamba aweza kupita akaadmire chai ya mtu mwingine isokuwa yako, umepata hasira. Umepata hasara ule uke wako Ushautoa robo, umemnyima. Kama ambavyo mtasikia katika darasa zetu tutakazoendelea, bibi mmoja amuhusia binti yake, amwambia make sure that you are everything to your husband. Mume wako awe wewe ndiyo kila kitu chake. Usimfanye mtu mwingine kutawala vitu vya mume wako. Ajue soksi zake atazipata kwako, koti lake atalipata kwako, kubadhi lake liko katika mamlaka yako, hivi hivi kila kitu. Lakini ukichukua vitu vingine ukimtawaza mtu mwingine, hata ukiteta ukijitai, mimi nenda kwa mama, ambaye wangojani, mimi nilifikiri utakwenda tangu jana. Manake nini hapa nyumbani? Tuna hasara gani ukiondoka na hakuna unalofanya? Almar'atu sayyidatu baitiha, mwanamke ni aliyekita katika nyumba yake. Wa hiya mas'ulatun, na ataulizwa na Mungu juu ya nyumba yake. Lakini mumeo apikiwa, mumeo awekewa chakula, mumeo aoga awekewa maji, mumeo apelekewa sabuni, mumeo apelekewa, umbakia nini? Kumbakia nini? Nini kimbakia? Sasa wewe maiti shingo hai wafanya nini hapa? Wapita pita yule akuona kama maiti tu, akitakacho mfanyikazi ndiye ajuaye. Brush yangu iko wapi? Baba ngoja nikupe kidogo. Dawa mswaki iko wapi? Ngoja hivi. Juzi juzi bwana mmoja alikuwa na zake ofisi asubuhi. Akiingia ofisi, sekretari wake akamwona katika ukosi hapa kuna uchafu fulani. Mzee, mbona shati linchefuka? Akenda yule sekretari alikwenda kulifutafuta, kwa sababu mzee ataonana na watu wakubwa wengi. He's a director in that office. Sasa katika yuamfutafuta akamuuliza, kwani ukitoka nyumbani mama hakuiona hii? Amwambia nikitoka nyumbani mama yako alikuwa ankufa. Hana habari hii. Hana habari hii. Mwanamke wa pili amemtembelea mumewe ghafla ofisi. Ghafla. Amekuja ofisi, bwana ni bwana mkubwa, bonge la ofisi, ni mtu wa ngazi za juu. Kupita town akaona aingie. Akaingia ofisini kwa mumewe, nani fulani? Karibu, pita, kapita. Akazungumza na mumewe, sekretari akaja. Yes. Mtakunywa nini? Mzee akasema kawaida. Mama akazi, hiyo kawaida ni nini? Kawaida ni nini hapa? Chai. Haya na mimi kawaida. Msichana akaenda zake akapika chai, akaleta tray ya chai. Vitu vidogo vidogo nyinyi mwaviacha. Wewe ukisikia mume yuwala kwao, mume yuwala kwa dadake, mume hupata chipsi zake akija usiku hanisumbui, chunga sana. Hakusumbui kwa hili na kwa jengine pia hatakusumbua. Okay. Sawa. Sasa tray ya chai ikaja ikawekwa. Ba. Sasa mtoto wa kike huyu secretary akashika kijiko, akashika kidude cha sukari. Akamuuliza mama, ndiye mgeni aliyekuja pale, nikuwekee vijiko vingapi? Ambia mtilie, ambia mzee usijali mzee, mimi namjulia. Wewe ndio mgeni wetu. Amuuliza mumeo, kuna mtu akujulia wewe hapa? Sukari yako wewe yajuliwa na mtu asiyekuwa mimi. Kuanzia leo chai hii, chai yako nitaleta mimi hapa, itatoka nyumbani. Chai yako itatoka leo. Huyu akujulia kwa sukari, kesho kutwa utakuja niambia kwamba kazi ilikuwa nyingi sana, imbidi msichana tuende naye safari kumaliza kazi. Akujulia sukari yako mtu. Akashtuka yule mwanamke, kuna mtu amjulia mume wangu sukari yake hapa.
Hii chai wewe marufuku chai ya ofisi sasa, and I'll take care of it. Ikawa mtoto wa kike wana uwezo, wana gari yao, make sure time zile za chai amefika na chupa yake, chai fresh, si ya kukanza moto, si chai ya asubuhi, chai fresh, amtilie mumewe, ampe na akaiongeza ongeza na vishete, leo sambusa, kesho kaimati, mpaka akabadilisha moyo wa mume kuwa atatamani chai ya ofisi. Kwa hivi ikiwa kuna mtu amjulia mumeo kwa sukari, ikiwa kuna mtu amjulia mumeo kwa maziwa kidogo, ikiwa kuna hivi, shauri zenu wanawake katika taimu hii mumekwenda kujitweka mambo mpaka mumeghafilika wajibu wenu. Mimi nawaambia hivi, mimi najua kwa sababu ya uzembe mwingi wa wanaume wamebidi wanawake wachukue nafasi zao katika maisha. Kaya wamechukua, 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 wamechukua mpaka sasa wataka kuchukua careers zote. Kila mwanamke siku hizi lazima awe na pepa za careers. Ni kweli si kweli? Lakini dada zangu, watoto wangu mlioko hapa, wajukuu zangu wengine, mwajisumbua, mwajitia taklifu kubwa, kwa sababu sisi twafurahi kwamba mwatusaidia. Ikiwa wewe utakuwa engineer, mimi nitakaa. Ikiwa wewe utakuwa driver, mimi nitakaa. Ikiwa wewe umpanga kuwa electrician, mimi nitakaa. Lakini atakaye kusaidia wewe kazi zako ni nani? Sisi tushakubali kusaidiwa na nyinyi, na sisi twaweza kuwasaidia nyinyi? Hatuwezi. Kwa hivyo wewe panda kuwa, chukua karea, uwe pilot. Mungu akujalie uwe pilot, mashallah. Ruka futi 50,000 huko juu, kisha ushuke uje uzae. Au utamwambia mzee, kwa kuwa mimi nina karia sasa, wewe utazaa wewe. Tuelewana vizuri? Ukishazaa umalize, urudi kazini, nenda karuke huko futi 40,000, kisha ushuke uje unyonyesha, kwa sababu matiti yote mawili uenda na wewe. Kama ngao ungeacha moja hapa tukamnyonyesha huyu. Kwa hivi mlilopanga nini? Mubebe careers, muchukue kazi za waume, kazi zenu zimebakia za zorota. Mwenyezi Mungu asema mtu anyonyeshwe maziwa ya mtu ndiyo awe mtu. Nyinyi kwa sababu ya shughuli nyingi mumekata shauri kupiga sindano kukausha maziwa. Watoto wanwe maziwa ya ng'ombe, wakiwa ng'ombe mnyamaze kimya. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Watoto Mungu ampanga watoto wanwe maziwa ya watu, wawe watu kama watu. Ikiwa mtawigeuza kuwataka watoto wanywe maziwa ya ng'ombe, twawaona watoto walivyo ng'ombe at the moment, na hamna udhuru wowote isipokuwa kujipiga masindano na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Nafikiri nimemaliza darasa yangu ya leo kwa kuwaeleza juu ya wanawake 7 na zaidi ya wawili watatu, na ni wengi, si wanawake si 7 tu, kuna mambo mengi sana. Lakini kwa leo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran sana Sheikh Juma. Nafikiri bila kupoteza wakati tuweze kuingia moja kwa moja katika kuweza kujibu baadhi ya maswali ambayo kwamba yameweza kutumwa.
Sawa. Imeisha swali, ni zote ishampa Mungu.
Kwa hivyo tuko na muda mfupi sana kuweza kujibu maswali, na tungependa Sheikh
Sawa.
Swali la kwanza sema, asalamu alaikum, kama mvulana ataka kuoa binti fulani alimpenda na wazazi wake hawataki, yafaa muache ama muoe?
Ikiwa umempenda binti na wazazi wake hawataki, Ni kufanywa mashauri tukajua haswa sababu za wazazi kukataa. Si wajinga, si walemavu, ni kwamba wameliona jambo ambalo pengine wewe uko juu tu ya kuona umpendaye, lakini wao wako chini kuona wamleaye. Waliyemlea na wewe ulivyo, wanajua kwamba pengine hamtakop au kuna sababu za kimsingi. Kwa hivi ni vizuri kukaliwa chini, zikaelezwa zile sababu, halafu tukajadili zile sababu. Hatuwezi kujadili sasa wazazi wataka wewe wataka, wazazi hawataki. Mtoto wa wazazi, ankihuhunna biidhni ahlihinna. Mwenyezi Mungu amewapa haki wazazi kutawala ile haki ya kuoza. Ikiwa kuna jambo misunderstanding, wewe walielewa au halielewi, hutumwa watu. Sababu ya kutuma watu wazima katika mambo ya uposi ni kwa sababu waweze kujadiliana yale ambayo yatakuwa na mwelekeo. Wabillahi tawfiq.
Swali la pili asema yafaa kupiga dufu katika harusi?
Naam.
Yafaa kupiga dufu katika harusi?
Kupiga dufu katika harusi yafaa, lakini nani apigaye, nani asikizaye? Zikipigwa dufu katika harusi, mpango wa sharia, mpango wa Uislamu, wanawake wenyewe kwa wenyewe wapige dufu zao wenyewe kwa wenyewe, waimbe wenyewe, wasikizane wenyewe huko ndani kwa ndani, na sauti ziwe za wao kwa wao. Sikuwa nyinyi mwapiga dufu, spika mntufungia sisi kule. Wala takhdha'na bilqawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad, musitowe sauti za ulegevu akapita mwenye maradhi yenu akawasikia akasema huyo nitakufa naye, umeumia.
Asema Sheikh, naomba ufafanuzi kuhusu uharamu wa mwanamke kuvaa dhahabu. Nimesikia hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, asema ya Fatima, unafurahishwa watu wakisema Fatima binti Muhammad kwenye mkono wake kavaa silsili ya moto.
Mwanamke si haramu kuvaa dhahabu. Mtume alimzuia binti yake kwa wakati maalum, kwa hali ilivyokuwa Madina ya kiekonomi, na kwa sababu Mtume alikuwa awe kiongozi mithali wa kuonekana. Hawezi kuwa watu wanalala na njaa, watu wako msikitini hawajijui, hawajielewi, kisha akaonekana binti yake apita huku na huku na mabengeli ya dhahabu. Mtume hakulifurahikia hilo, ndiyo sababu ya kumkanya mwanawe, lakini hakumkanya uharamu ya kwamba hawezi kuvaa. Kuvaa mwanamke dhahabu ikiwezekana, ahlan wa sahlan, kiasi atakacho.
Asema ameolewa lakini mume wake hapendi aende ijtimaa. Je, ni haki?
Usende, usende. Ikiwa hataki uende jitimai, mfanyie awe jitimai.
Nieleze mipaka. Asema nieleze mipaka ya kuishi na murtad. Shemeji yangu alihitaji na tunaketi naye kwa nyumba moja.
Vipi?
Nieleze mipaka ya kuishi na murtad. Shemeji yake ameritadi na wanaishi katika nyumba moja. Huyu jamaa ameritadi na shemeji yake na wanaishi ndani ya nyumba moja. Sasa nauliza mipaka ya
Ni kuangalia mipango mizuri ya kuweza kuepukana naye, kwa sababu murtadi ni mtu mbaya katika mazingira ya Kiislamu. Ingekuwa ni wakati wa sharia ya kidini iko utawala ni wa Kiislamu, mtu kama huyo ingekuwa hayuko. Kwa hivi ni vizuri kutafuta njia za kujiepusha naye.
Asema je, yafaa mwanamke mwenye eda ya kufiwa na mumewe kuangalia TV ya vipindi mbalimbali chumbani mwake bila wanaume?
Aweza kuangalia TV, lakini pia atakawe na muyuli za Kiislamu. Manake eda amekufunga Mwenyezi Mungu ni eda ya huzuni. Ikiwa utakwenda angalia vipindi vya mirukoruko na nini, huzuni yako inakuwa kama haina msingi. Kwa hivyo waweza kuangalia news, waweza kuangalia vipindi vya mafunzo, waweza kuangalia vipindi vya taratibu ambazo hazitakuwa athiri kukutoa katika shughuli yako. Wewe katika shughuli ya ibada, wajua ibada eda yuabudiwa Mwenyezi Mungu, wewe usimwangalie mume. Eda ni ibada aliyekuweka umfanyie ni Mungu, mume ashakwenda. Kwa hivi antaabudallaha kaannaka tarahu, umwabudu Mwenyezi Mungu kama ambaye wakuona. Fa in lam takun tarahu fa innahu